Historia ya ulaji njama za hatari zaidi, historia ambayo ya kitabu kinachotajwa chenye nguvu iliyo kubwa zaidi, nguvu ambayo yenye kuzungumziwa takriban ya miaka mingi iliyokwishapita, hasa katika kitabu cha Injili ama kitabu kinachozungumzia dhidi ya mtu aliyefahamika kwa jina ni Zulkarnain, kutajwa miongoni wa mitume ambaye Mungu alimpa nguvu zaidi. Mtume huyo Mungu anataja kumpa nguvu zenye uwezo wa kimaajabu wa kupigana na vitu ambavyo vilivyokuwa vimeshindikana duniani kama vile Juj wa Majuj. Historia ya ulaji njama iliyo ya kivita ya hatari iliyo zaidi tena iliyo kubwa zaidi, hasa ikizungumziwa katika kitabu cha Injili, kitabu cha hatari zaidi chenye kuzungumzia dhidi ya kitabu chenye uchawi ulio mkubwa zaidi. Kitabu hiko ambacho kilichodondoshwa hasa kihistoria inazungumzia na Juj wa Majuj baada ya kupigana vita na Mtume Zulkarnain, tena kwa kuwachakaza, kwa kuwapiga vita vilivyo vya hatari, kisha akawa anawapa adabu zilizokubwa baada ya wengine kuwapa mateka na kuanza kuwatandika viboko vya hatari zaidi. Watu wa mji wa Sham hivyo walipata ukombozi ulio mkubwa zaidi, hasa kutokea kwa Zulkarnain. Kwa nguvu alizokuwa nazo za kivita, alifanikiwa kuwapiga Juj wa Majuj kibano cha mbwa koko, kisha wakakimbia. Hapo akafanikiwa kujenga ukuta ulio mkubwa zaidi, ambao ukuta huo inatajwa Zulkarnain alisema alaihi salam na kuzungumza ya kwamba ukuta huu ulio mkubwa zaidi na ujenga hasa hatatokea mtu yoyote ambaye mwenye nguvu na kuweza kuja kuupukutisha na kuuangusha. Watu wa Sham wakafurahi na kupiga makelele zaidi. Ikisha akawaambia zaidi, akawaambia kuanzia hii leo mtaishi kwa raha mustarehe, wenye kustarehe na maisha. Ikisha Mungu atakupeni nguvu, ikisha Mungu atakupeni mafao ambayo mnayolima na mazao yaliyo mengi. Halafu na Mungu pia atakupeni mali na watoto na kukutieni imani ya kumtii yeye. Watu wale wa Sham wakafurahi zaidi na kupiga makelele. Ikisha akawaambia, leo ni siku ambayo mojawapo itakayokuwa inakumbukwa kwa kipindi kilicho kikubwa zaidi, hasa kwa kutengeeni heshima iliyo maradufu miongoni mwa mwanadamu aliyoteuliwa na huyo mwenye nguvu zaidi, ambaye mwenye kulionea huruma taifa lenu. Basi kuna kitabu kimeangushwa chenye hatari iliyo kubwa, ambayo kwa mwanadamu kama atakisoma kitabu hiko atakuwa akaingia katika hasara zaidi. Na kitabu hicho kinachotajwa miongoni ni kitabu cha hatari cha uchawi ulio mkubwa zaidi. Lakini kwa baadhi ya riwaya zinazungumzia ya kwamba kitabu hiko ambacho chenye kufahamika kama Hazard Ballad, ambacho kitabu kinachorithiwa hasa na watu wafalme wenye kumiliki, ekisha lazima uwe na elimu iliyo kubwa zaidi. Inatajwa kwa mtu mmojawapo ambaye atakayewahi kukimiliki kitabu hiko cha Azad Balad atakuwa miongoni mwa watu wenye kusujudiwa duniani, na kila tukio atakaolipanga basi litatengenekea tena kwa maambataniko uhalisia takatifu. Huyo mtu atakuwa miongoni mwa wageni wenye heshima popote atapokwenda, na dunia itamtii yeye, na mamlaka zote zilokuwemo katika dunia zenye nguvu zitastahiki kuweka silaha chini na kuinua mikono juu kisha na kumtii yeye. Hivyo inamaanika ama inayumkinika ya kwamba mamlaka zote za kiserikali zilizo na nguvu na zisizo na nguvu na zenye umaskini na zisizo maskini zitastahiki kumwonyesha yeye heshima iliyo kubwa.
Hivyo Zulkarnain aliwaambia, kitabu hiki si stahiki ndani yenu kukifuata. Watu wale wakaporomoka na kupiga goti, kisha wakaanza kububujikwa na machozi. Halafu wakainua mikono juu na kumwomba Mungu kitabu kile kisiwafikie. Kisha Zulkarnain akapandia mwanafarasi wake huku na marafiki zake majemedari wa kivita wenye mbinu za hatari na akili nyingi za kijemedari wakatokomea na kuondoka kwenda kusaidia mataifa nyingine. Hivyo inazungumzika kwamba Mtume Zulkarnain alikuwa miongoni mwa mitume wenye nguvu na wenye kupigana vita nzito zaidi. Hii ilikuwa ni zamani zaidi, hasa kwa kipindi inatamba Injili. Hii ilinifanya kufanya tafiti zaidi, hasa katika vitabu vyenye kuelezea majemedari walio wakubwa hasa katika dunia. Hao majemedari ambao wenye kuzungumzika kwamba walikuwa hawana masihara na pia hawana ujinga, hivyo ilikuwa miongoni mwao ni vita tu. Hii ilinifanya kuamini kwamba Zulkarnain alikuwa ni katika vizazi vya mtu mwenye nguvu za hatari, mtu wa hatari zaidi kivita, na pia anatajwa katika vitabu kama ni miongoni mwa baba wa watu wenye nguvu zaidi. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asanteni sana.